Kuishi kwenye jumba ya maana. Utaki wewe tucheze hapa ndoa. Unashangaa, unasema si Sada, Sada unaongea sana.
Yaani
Mipango ndio hiyo shoga yangu. Kesho asubuhi.
sada, kumbe una akili. Unajua mimi
Asubuhi. Shoga yangu asubuhi. Kesho unafunga saluni kwa ajili yako.
sawa mama.
Twende shoga yangu kale mema ya nchi. Utanawiri shoga yangu hapa kidogo. Haya.
Basi nikufungia hata nyanya.
Ah, naenda zangu saluni, mimi mambo ya kupiga piga sitaki.
Umeanza hivyo.
Ah, poa.
Usistadu ndo umekutawala.
Poa.
Haya bwana.
Aisha. Ndugu zangu wamenisema mtoni, nimesikia wanashangaa na nikanambia eti ndugu zangu wamenisema mtoni, nimesikia wanashangaa na nikanambia hivyo. Wabaya mama wabaya mama. Acha. Karibu sana.
Asante.
Najua mumekuya muko na matatizo mengi. Nazalike Nzambe yaye natomboka na ngayo ya Kongo Kinshasa ya mokili Nzambe ndo mukuye baeleze shida yenu yote.
Asante. Mganga.
Hapa na baita mimi muganga banatakiwa baseme mwalimu.
Mwalimu. Mwalimu, nimekuja, nimemleta huyu hapa, ni ndugu yangu, familia, yani wa undani wangu huyu. Sasa ana changamoto anapitia, aliponieleza nikamwambia kuna mtu mimi ameshawahi nisaidia, ndo nimemleta hapa.
Manaonekana bana matatizo mengi sana. Banaitwa nani?
Anaitwa Farida.
Farida.
Ndiyo mganga.
Bako na matatizo mengi. Bako na matatizo mengi sana. Bamekuya hapa. Basi mimi batasaidia. Baelezee shida yako. Tomboka na ngayo so, tomboka matatizo yako. Tomboka baelezee ba matatizo yako bakini.
Mganga, mimi shida yangu kubwa, nina mwanaume ambaye ananichukulia mimi kama mdogo wake, lakini sasa mimi huyo mwanaume nampenda, nataka anioe. Sasa nashindwa kumtongoza kwa sababu ananiheshimu sana. Yaani ikiwezekana nataka awe mume wangu, lakini nashindwa jinsi gani ya kumtongoza, kumwambia kama nampenda, kwa sababu ananiheshimu sana.
Banataka kuolewa.
Ndio.
Bako tayari kuolewa.
Ndio.
Sawa. Kama pamekuja hapa basi matatizo yako pamekuisha. Sawa.
Sawa.
Mimi badamupa wewe dawa. Banatakiwa papate tiba wewe na huyo mtu wako. Sawa?
Sawa.
Acha.
Ndugu ndugu ubaya, ndugu ndugu ubaya, mulinisema vibaya, nimesikia wanashangaa unanikanambia.
Mimi batakupa dawa, sawa? Hiyo dawa batakuwa na masharti mingi sana. Sasa masharti ya kwanza, hiyo dawa batakiwi kuiona mtu yoyote zaidi yako wewe. Na kama batakosea masharti, habatakiwi kuja tena hapa, sawa?
Sawa.
Na hiyo dawa habatakiwi papate mtu mwingine yoyote isipokuwa yule ambaye ana nia ya dhati ya kuolewa. Kama hutaki kuolewa, sema kabisa hapa hapa basi pewe dawa, sawa?
Sawa, mimi nataka kuolewa.
Unataka kuolewa, basi japa kachezea masharti.
Ndio.
Mimi patamupa wewe dawa. Kamata.
Binadamu wabaya ninawajua, ndugu zangu walinitupa mtoni, wanashangaa hadi kanambia.
Hiyo dawa banatakiwa bazingatie masharti yote, basi kosie masharti.
Karibu.
Asa. Banaweza kwenda.
Amani.
Mambo.
Poa, karibu. Hey, jamani, tumetoka kuongea muda sio mrefu. Mimi nikajua huko kazini.
Nilikuwa ofisini, kwani kuna kalika basi?
Nini shida?
Hamna shida, yani nikikaa najikuta nakukumbuka tu, nikaona bora nije tuongee ongee.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Safi, afu kama nilivyokuambia siku mbili hizi na utaota ndoto nini, nikaona bora nije nyumbani. Unajua nikikaa na wewe kidogo naona kama napata faraja.
Basi umefika sehemu salama Kamani. Karibu. Mimi pia nimefurahi kukuona.
Haya, alafu pia nimepitia hapo nimeona nikuletee zawadi.
Kamani bwana, asante.
Ulambe kidogo uchangamshe changamshe lips. Basi sawa, sasa sijui utafanyaje, yani mimi natamani ungekuja tu tukae leo, pike chakula tule, tuongee ongee nini.
Haina shida Kamani, nitakuja mimi mwenyewe natamani kuongea sana na wewe.
Haya, poa.
Sada. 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 Sada kaka Amani kanitafuta. Kaja kaniambia anatamani leo tukae wote tuongee. Kumbe shughuli dawa zako zinafanya kazi. Sada, yani Sada mwanzo nahisi nimechanganyikiwa. Shoga yangu ndoa tunayo na tunatamba nayo. Nitakupigia kwa kubwa ndio jeshi. Sielewi Mungu wangu. Naenda kuwa Mrs. Amani. Mungu wangu, sijui nifanye nini aise, hata sichangisha.
Nilikata tamaa, ukasema mwanangu, wala usiogope, mimi niko nawe, ukanitoa.
Mambo.
Oh, Kamani mzima.
Mzima, karibu.
Asante, nimekuja maana uliniambia leo nataka nikupikie.
Sasa nimekumisi, yani najikuta nimekumisi, nikaona bora tu uje at least tushinde yote.
Mimi pia nimekumisi, sana nikusalimia.
Farida wazidi kuwa mzuri.
Asante Kamani.
Nikuombe kitu.
Ombe.
Naomba nikuombe. Farida.
Kamani.
Naomba ni sex na wewe leo.
Kamani, lakini uniambia kwanza tunaongea.
Ndio, subiri basi.
Nisikilize basi kama nakuomba.
No, Farida.
Kamani, uliniambia tuongee kwanza. Vipi? Nini Kamani, mbona nini shida? Nini Kamani, mbona Kamani? Kaka, vipi?
Kichwa.
Nini? Kichwa kina maji, nikupe dawa? Kichwa. Kamani vipi? Basi hebu kaa basi, kaa hapa Kamani, nisikilize. Nisikilize. Nini shida Kamani? Ah! Kamani. Kamani. Ah. Kamani. Kamani. Ah. Sada. Sada, naomba uje nyumbani. Kamani ameanguka, mimi sijui nafanyaje. Naomba uje nyumbani, ndio naomba uje sasa hivi. Kamani. Kamani, umepata nini jamani? Mbona imekuwa hivyo? Mbona ghafla? Oh, Mungu wangu.
Mungu wangu, Farida.
Kwa nini? Sada mimi sielewi, Sada mimi sielewi.
Mungu wangu.
Hali yake Sada mimi sielewi.
Wewe Farida.
Ni nini kimempata?
Sijui, mimi ameanguka tu Sada. Angalia hali yake.
Ana hema lakini.
Lakini Sada haamki, nimemuita Sada haamki, mimi sijui shida nini.
Farida, sio umekosea masharti.
Sada, mimi nimefuata masharti yote unaniambia, nimefuata yote rafiki yangu.
Sasa hii ni nini? Hii ni nini?
Sijui nini Sada, mimi sijui. Mimi mpaka nimechanganyikiwa Sada, mimi sielewi.
Farida, mtu apatwe na hali kama hii? Yaani inakuwaje mtu anapatwa na hali kama hii? Uliambiwa ile dawa asione mtu yoyote. Vipi wadogo zako hao wavuruge?
Sada, wadogo zangu wote hawajaona, hawajaona Sada, madogo wadogo zangu wote hawapo.
Wameiona hiyo dawa? Sasa inawezekanaje mtu apatwe hali kama hii?
Hawapo Sada, wameondoka. Mimi nimefanya kila kitu nilichoambiwa na mtaalamu. Nimefanya kila kitu, masharti yote Sada nimetimiza.
Basi tulia.
Mimi hata sema tunafanya yote tumpeleke hospitali.
Tumpigie simu. Leta simu. Maana umenipigia mpaka mimi nimechanganyikiwa. Tumpige, tumpeleke hospitali. Yakitokea kitokea unataka unilaumu mimi? Hapana, tumpigie atueleze nini kilichotokea. Yeye ndo ana majibu ya maswali ya hii hali ambayo mtu imemkuta.
Hebu mpigie Sada. Sada hata sielewi kama nimeanguka Sada.
Halo.
Sielewi.
Shikamoo mganga. Bwana, nimekupigia simu mwenzako tumpata tatizo. Samahani kwa kukupigia simu sasa hivi. Ninapokuambia nilipigiwa simu na Farida. Yule ndugu yangu. Ndiyo, nilikwambia mambo yake yanaenda vizuri, lakini mara ghafla huyu mwanaume kaja, yani anasema kichwa kinamuuma, mara kadondoka. Mpaka sasa hivi tunazungumza mwanaume kadondoka, hafanyi chochote. Ndio tuko hapa. Nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Naomba utusaidie wenzio. Ndiyo, na mimi nilimwambia lazima kuna vitu atakuwa amevikosea. Ananikatalia. Anasema ajui huyu kama alikuwa analalamika kichwa kinauma, pengine ni homa. Nimemwambia hapana, hatuwezi kufanya chochote. Sawa. Basi naomba utusaidie. Ndiyo. Tutalipia kila kitu. Naomba tu uje utusaidie katika hili. Sawa, nakuja kuchukua. Mimi mwenyewe nakuja kuchukua, ndio. Asante. Farida, tulia, haraka za hospitali zitakukosti. Tumngoje aje amuone. Amekubali gharama zote zitakuwa juu yako.
Sada, basi mwambie aje haraka na kuomba unisaidie Sada, kama niangalia hali yake ilivyokuwa, mimi nitafanya nini Sada? Na unajua mimi ndo namtegemea kama
Haya, huyu hapa anapiga simu. Ngoja.
nani
Halo. Asante. Ndio. Nakuja kuchukua sasa hivi. Nashukuru. Aya, Farida. Nakuomba tulia, kuja nikamchukua. Sasa hivi.